Yeah, what's up guys? It's Happy New Year 2022. Welcome to J-Mfalme TV. Ukiwa nami hapa J to the T, ukipenda niite jayt mzeiya hapa ndani ya J-Mfalme ambapo usanii umekolea uko ndikni stingo moja wangu anaye tunasema ni shida. And today being the 5th, we are looking at 4th ambayo ilikuwa ni jana, Guardian Angel Managwansa, eh? Ametoa si kolabo maanake wengi wanataka kusikia mambo na nyimbo. Guardian Angel mnamtambua kwa nyimbo, ila Guardian Angel na mpenzi wake Esther Musila wametoa nyimbo moja kali sana. Sio nyimbo mtazamaji, they've tied the knot, wameoana rasmi katika it's called private ama closed wedding, ambapo watu wengi wamepokelea pale habari hizo na mbwembwe na shangwe na vifijo, na wengine wakamcongratulate, wengine wakamwambia amechukua hatua poa, amefanya poa. Wamekuwa wapenzi for long, lakini wameifanya rasmi Guardian Angel. Ila kuna watu ambao wameponda pia. Unajua Kenya kuna mafans ambao lazima watakuwa negative na wengine watakuwa positive. Kuna mafans wameponda pale Guardian Angel. Ukimwangalia mtu kama Kibe, tusikie yapi amesema Kibe, maanake ameponda sana. Amesema Esther Muse ako 52, Guardian Angel ako 32. Age gap, eh? Age is just but a number, but some feel different. Wacha tusikie kwanza kidogo hapa nani Andrew Kibe amesema yapi kuhusu Guardian Angel.
The black man's curse. Take a second and understand. This guy is 32. Chick is 52. Man, imagine that shit. Hata nyinyi wanaume.
Tuna
Shit. Hiyo ni kurogwa nini? What's going on there? This chick probably has older 4Ds than him. Fuck. I mean, I'm not, you know, it is what it is. Remember what used to happen with our beach boys? So the white women would come to Africa, and when they come to Africa, they would find the beach boys
Welcome to Kenya.
waiting, ready to service them because they knew these bitches have come with money. And the black man would lose his manhood because now he would be a servant to this fat, ugly white woman. And now we have moved from the fat, ugly white women. Now we're just going for any woman who has money. Black man's curse. What's wrong with you, black men?
Yeah, tukiangalia pia katika page pale ya Guardian Angel tunamwona kwamba watu wengi wamemwambia pale mpendane kabisa, watu kama Jovial Kenya, na sijui kwa nini Guardian Angel aliamua kuifanya ikiwa closed, ama hakutaka hata watu kama wa online waweze kufika pale wakaweze kuitandaza ama kuisambaza katika mitandao ya kijamii. Ila kwanza kabla sijaongea mengi, mtazamaji, if you haven't subscribed to this channel, please bonyeza kidude pale cha kusubscribe ndio usipitwe na uhondo. Manake tulisema hapa ndani ya J-Mfalme TV sio peke yake tunaleta habari motomoto, pia tuko na film, tuko na skits, tuko na gossip, tuko na entertainment, tuko na news, tuko na kila kitu. Yani kutoka Monday to Monday tuko tunawaletea uhondo kama kawa kama dawa. Yeah, Guardian Angel finally weds Esther Musila, age 52, Esther Musila age 32, Guardian Angel. Mtazamaji, if you have something to say about this wedding, can you comment hapo chini, na please usikose kubonyeza kidude cha notification pale ili uweze kupata uhondo wote kamili. Guardian Angel alisema hataki kuona watu pale katika wedding yake ambayo alifanya akiwa amejificha tutasema, na tunaona pale wakiimba nyimbo ya mapenzi pale wakisema hatimaye ni leo ni siku yao.
Sweetie, sweetie, baby, love. Oh, no, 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 no. Walisema mchana usiku, bado tunapenda leo tuna wali.
Wameoana pale na Esther Musila. Tutakuwa tukiangazia ndoa yao, vile wanaendelea ama vile wanaishi baada ya kuoana. Na umemwona pale Andrew Kibe amewaponda sana akisema amekuwa mzee hatapata watoto.
Esther Musila hapati watoto. So Guardian Angel ameoa Esther Musila kwa nini? Amefuata hela, amefuata do wanavyosema watu wa Nairobi. Amefuata pesa, amefuata do. Ila mtazamaji, kama una maybe a different view, you can drop it on our comment, okay? Let's hear what you have to say about this whole issue, Guardian Angel getting married to Esther Musila, who is aged 52. Amemwacha na miaka karibia 20, si karibia, ni miaka 20, karne mbili, 10 decades ndio amemwacha nayo pale Guardian Angel. What do you have to say about this whole issue? Keep it J-Mfalme TV. We'll be bringing you all the spices, all the gossips, all the stuff that you want to hear, you want to see, you want to watch, you want to listen to. So subscribe to that button na let's move together. Niite J to that, ukipenda niite JT Mzeiya, na ndio nasema bye bye. Tupatane tena kwa uhondo kamili unapotiririka hapa ndani ya J-Mfalme TV.